Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Zaidi. Kwa sio mimi, sio kwamba eti ni yani mimi ndo na manguvu na ma connection, no, hapana. Tukifanya kazi wanaangalia kwa sponsor, kazi zangu nazotoa nyumbani wanazipokeaje, wananisupport vipi, hata wao pia wanapata mzigo kwamba yes, that's the dude we can work with. Yeah.
Sure, na unawapatia, sijui unawawezaje, sababu last time tulifanya interview na wewe ulikuwa na collabos na ngoma na Burna Boy ambazo mpaka leo hujazitoa bado, ziko store.
Yeah, for sure.
Sijui utakuwa na zingine ngapi ushafanya na wasanii wengine wengi. Nimeona mpaka Nicki Minaj ni moja kati ya list ya majina ya wasanii ambao umefanya nao kazi. Hiyo ni kweli?
For sure, yeah, alhamdulillah, yes. We made it.
Mashallah.
Bongo Flava to the world, baby.
Yes. Ah, you need hug, you need hug. Mina, can you hug for me? Can you hug this? Okay.
Mimi ni
You can get it, man.
she can't hug in public. Come on.
Ai, Double XL kutoka Konde Village. Yo, hivi kwa nini imekuwa ni Konde Village?
Well, kwanza kabisa mimi nimezaliwa kijijini kabisa Chitoholi. Na history ya village inatokana na babu yangu mimi, my grandpa alikuwa ni mtemi, kwa sababu kwetu sisi hakuna wafalme, kuna watemi, yani kwamba ni mtemi wa kijiji. Kwa hiyo yeye mzee wangu amekuwa ni kama mtemi, babu, sorry, sio baba, ni babu. So kijijini kwetu sisi, kijiji kizima kwetu sisi ndio kuna michungwa, kuna michenza, kuna mipera, mbuzi wengi sana kuliko sehemu zote.
Wakishua.
Yeah, kwa hiyo mimi nimezaliwa nimekuwa hivyo, so I was feeling like okay, nipo kijijini lakini nipo kwenye kijiji pia. So I was thinking, na ndoto yangu ilikuwa kwamba okay, nikifika wakati wa kumiliki eneo la kuishi, basi nitajifanya jitihada nihakikishe at least pana look like a village, yani kwamba hapa kule umeona kule kuna jengo zoo, kutakuwa na wanyama, na najua sasa kutangaza zaidi utalii na sekta yetu ya utalii iko makini sana. Kuna wanyama wanabinafsisha, unakuwa unawafuga as long as unapewa mafunzo, watu wakifika hapo wanakuja wanatembea.
Yeah.
So I'm thinking to have elephant there, na
Oh, my brother, come on, man.
just to make it like a village. Yani mimi nimezaliwa na hiyo kitu, so I'm not trying to be somebody else. Yeah, nilikuwa ni ndoto na watu wananisupport, naweza nikapata hela kwa namna moja ama nyingine kubadilisha sehemu ya kukaa au just to reach my dream. I have to do that kwa sababu maisha ni haya tu, there is no another life.
Inawezekana kwa sababu ukipangalia Chitoholi na hapa ambapo uko na lugha ambayo unaongea, inspiration ni kubwa.
So, yeah.
Nilifikiri Salasala hii ambapo tupo labda umekodisha, kumbe you own the house. Wakati unajibu hilo jibu, na unataka pia kutengeneza na zoo ukafuga na wanyama. Nimeona pia umepost nyumba ambayo unamjengea mama yako, mashallah, another inspiration. Kama unaweza kushare gharama za kununua manyumba kama hivi na kushare na watu, itatu inspire pia.
Well, kwanza mimi nizungumze kitu kimoja brother Adamu, kwamba tunatakiwa tuache mentality, mtu akiwa anamiliki kitu fulani au anaishi sehemu fulani, kwanza kuuliza hivi pale ni kwake amejenga au amepanga, inakuwaje? Mimi mtu ni Mswahili, tena sio Uswahili, ni Makonde. Naomba nimalize points. Give me a chance. Owner is someone who own. Yaani wewe unapokuwa na mwanamke ni mwanamke wako, au mwanamke unapokuwa ni mwanaume ni mwanaume wako. Ukiachana the next vitu vingine tena hivyo. Kwa hiyo as long as I live here, as long as ni mwaka wa tatu naishi hapa. Hasa ukitaka kujua kama na own au si own, kama unataka kunipa kazi ya bwana, hey, TRA ana hela huyu ni kwake pale. So that's number one.
Okay.
You just believe and know that I'm here because it's 3 years now I'm here, I'm living here. That's my house. I can see that load of my house. Tunaona kina 50 Cent, kina Jay-Z wanaishi sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Unaweza kujiuliza amejenga muda gani? Kumbe anaweza akawa anajenga nyumba yake. Kwa mfano mimi nyumba najenga ya bi mkubwa, nilinunua kiwanja mwaka 2017. So moja tena ukuaji, unakutana vitu vingi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najenga kidogo kidogo, lakini sasa hivi nimeamua kabisa nitaimaliza, so naweza kuhamia. Najenga Tegeta. Tegeta hapa sio mbali na sasa sio mbali.
Sure.
So sidhani kama nashindwa kuna umeona nyumba, si ndio?
Ni kweli.
So you can tell na sio kwamba tu mimi na nyumba ile tu. Sio kila kitu lazima uweke public kila mtu ajue. Yeah, so this is my house, welcome. Na ulikuwa unauliza kuhusu nyumba ya nini?
Ah, umesema tusitaje bei sababu TRA wanatutizama. Hi TRA, how are you?
Ukiachilia mbali hivyo, kwa sababu ukizungumzia TRA, kwanza kulipa kodi au kulipa ushuru ni fahari ya kila Mtanzania.
Chati za Apple Music ni ngoma namba 1 sasa hivi katika ngoma ambazo zimetoka leo Friday.
Yeah.
Mara ya kwanza nilimsikia Nkosazana Daughter kwenye remix ya single. Alafu nikategemea labda Nkosazana nitamsikia kwenye hii track. Bahati mbaya nimeshindwa kumsikia. What's poppin'?
Nkosazana, she my sister. We are making a lot of music together. Tuna nyimbo nyingi sana tumefanya. Niliporudi US, of course alikuwa anajiandaa kwenda Italy kwenye tour yake. So ikabidi niende South Africa tukashoot video, some videos tumeshoot video kama mbili. So kuna different songs. Kwa you guys just be ready. Mimi na Mkosa tuna nyimbo tofauti tofauti sana. Yeah.
Katika kuzunguka kwako tours Marekani, nchi nyingine tofauti tofauti, kutengeneza collabos, kupiga story na watu, kutengeneza network, ni kwa asilimia ngapi ama mziki wa Tanzania unasikika kwa kiasi gani nchi za nje ambazo umetembelea?
Nikisema muziki Tanzania flavor unasikia kwa kiasi gani nje nitadanganya, kwa sababu sina kipimo hicho cha kujua, lakini kwa nachojua sogea, sio tunajitahidi, tuna push, tunafanya nyimbo zetu, tunaenda, yeah, tunaenda. That's what I can say. Ila kusema kwamba eti bwana tuko nyuma sana ni kama kujikatisha tamaa. Bwana tumesonga sana ni kama kudanganyana.
Unazisikia? Do you hear us outside ukifika? Unatusikia kwenye radio, kwenye platform, sehemu ambazo unatembelea, watu unaokutana nao wanakuambia, "Ah, najua mziki wa Tanzania." Do you hear anything?
I don't wanna lie to you kwamba eti nenda Las Vegas club unaingia tu ngoma fulani inapigwa, nikienda sehemu fulani natoka kwenye radio tu ngoma fulani inapigwa, nitakuwa ni muongo na ni mnafiki, but mara moja moja inatokea, unaweza ukasikia kwenye radio nyimbo, au unajua dunia ni ndogo sana, unaweza ukahisi kwamba bwana mimi ni mkubwa, wakati umeenda Miami umepishana na gari, mtu anasikiza Single Again, kumbe mtu kutana na Miami ni Mkenya. Umeelewa? Yuko tu zake Miami, unaona bwana. So unaweza ukajifanya kwamba mimi ni mkubwa Miami, kumbe wewe umepishana naye ni Mkenya au ni Mbongo tu, umeona? Kwa hiyo swala la kujaji kwamba muziki wetu umeenda kwenye haya maeneo eti kwa kuwa unasikia kwenye radio, kuna ma DJs wa East Africa wengi wana play ma UK, ma US, ma wapi, lakini pia East Africa inakuwa kubwa zaidi. Kuna watu tofauti tofauti, wengine wanakuwa ni ma player, ma football players, wengine wanakuwa ni ma DJ wana play kwenye makumbi makubwa. So unajua kabisa bwana, hii ngoma ya mwanangu Konde, acha nicheze, hii ngoma ya mtu fulani namfahamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sababu au mfano, kutoa mfano I think Ameloa ilichezwa wakati wa World Cup, eh? Lakini nataka kuniambia eti Katari Ameloa ni noma, Waarabu wote wanaimba? Hapana. Basi the DJ alikuwa ni Mkenya, ngoma amepata chance ya kupiga pale, ameipiga. So huwezi kucount kwamba eti muziki wetu umekuwa kwa kuwa tunasikia ngoma zetu kwenye radio au club. Kuna vyanzo vingi ambavyo vinaweza kutufanya tupime muziki wetu kama umekuwa hujakuwa. Angalia shows ambazo wanazifanya wenzetu, angalia sisi tunafanya show gani, tunapata crowd aina gani, tunapo announce show yetu sisi wenyewe, kwa sababu kuna mialiko pia, sio mbaya, kila mtu anaalikwa, kwa sababu hata hao ukisikia kina Justin Bieber, kina Chris Brown, sio show zote ambazo zinafanya ni za kwao, kunakuwa na festivals, lakini as long as kwamba perform, watu wana appreciate hiyo na hata mimi pia na appreciate. Kwa kuna sisi wasanii wa East Africa ambao tunapataga mialiko muda mwingine tunaenda sehemu tunafanya vizuri, si ndio? So ukiachana hicho ni kitu kizuri, is very inspiration, tuna inspire wenzetu kwamba yo, we can do this. Unaona bwana, kwa mfano juzi Rayvanny alikuwa anaenda kuperform. Just talk about the video, angalia crowd, afu angalia mtu ambaye yuko Mbeya anamwangalia Rayvanny kama kioo, kwa anapata nguvu zaidi, si ndio? Au mtu yuko hapa Bongo anafanya Bongo Flava, akiona video kama anaona kabisa kwamba yeah, kumbe kama Ray amefanya hivi I can do it, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vizuri. Lakini nachomaanisha ni kwamba tuangalie event zetu ambazo tunazifanya sisi wenyewe zina kiwango gani, zinafika wapi, tujiulize wapi tunakwama, lakini pia tuhesabu ya idadi ya mapromoters wa East Africa, especially wa Tanzania, wako wangapi nje. Tuhesabu DJs wa Tanzania au East Africa wako wangapi nje. Tusupport, tukiongezeka tukiwa wengi tutafika sehemu, kwa sababu ukisikia industry kufanikiwa sio tu msanii mmoja kutoa wimbo na ukahit duniani, hapana. Kwa hiyo anaangalia kama wewe ni promoter au kama msanii. Leo akipiga picha wanaonyesha macho, yaani inaleta ile wow, unaona kabisa huu ni muunganiko wa tasnia. Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba hatujachelewa na kila kitu kinakuja kwa wakati. So hata yule Dina inawezekana anajifunza kesho akawa mkali zaidi. Yeah. So,
Before ya move kutoka hapo ambapo nazungumzia promoter, the industry kwa ujumla, interview na Magix kama wiki 3 zilizopita, akakwambia muda wasanii wa Nigeria wanakaa ni mchache sana.
For sure.
So muda mwingi wanatumia kukaa nje ya mipaka ya Nigeria ili kukuza wao.
For sure.
Unafikiri itawezekana kwa wasanii Tanzania? Ni muda gani ambao muda mrefu zaidi Tanzania na ikakuletea faida?
Mara nyingi huwa nikitoka nje ya Tanzania najifunza, nakutana na watu tofauti tofauti.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.